Lakini Mtume hakuwadharau kwamba nyinyi ni watumwa, akiwasikiza na akiwapa nasaha, akiwaamrisha wazidi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa hali walionayo, na ikiwa ni mambo mazito akiwapa nasaha wale wasimamizi wao kwamba la, msiwatese, msiwadhulumu, muwahurumie, muwasikitikie, kwani huyu anaweza kuwa ni sababu ya wewe kuingia katika janna. Leo tujiulize majumbani mwetu, je, huyu anaitwa dada, huyu ambaye kwamba yasaidia kazi ya kusafisha ndani ya nyumba, mimi na wewe boss na mke wangu na watoto wetu tunawaangalia vipi kina dada wale? Wallahi waweza kutokwa na machozi zamani unapomwona mama anavyomjibisha ule dada. Waweza kutokwa na machozi wakati ukimwona mtoto mdogo ambaye kwamba ndio mfanyakazi zake zote, lakini amuonyesha makruhu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu namlipa hela shilingi 5,000 kila mwezi, namlipa 10,000. Ndio nini? Zamani wale wafanyakazi wengi wa nyumbani walikuwa kisilimu, akifanya kazi ya kisilimu, aulizwa kwa nini wasilimu, wasema tabia ya Uislamu nimeipenda. Mimi nimekuja hapa nimeheshimiwa, mimi nimekuja hapa naambiwa maneno mazuri, bila shaka ni Uislamu, ni dini mzuri, nataka kusilimu. Mbona siku hizi wasilimu? Kwa sababu zile akhlaki wanazoziona majumbani mwetu kwetu sisi, wanaona hapa ni kazi tu, si dini. Hawa wako mbali kabisa na laini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fabima rahmatin min Allahi linta lahum, kwa sababu ya rehma ya Mwenyezi Mungu Mtume wallahi ulikuwa laini kwa wao. Yatakikana kiongozi ajipambe na sifa ya ulaini, ajipambe na sifa ya ukarimu, awe tayari kushauriana na masahaba zake, awe tayari kuketi pamoja na masahaba zake, awe tayari kupokea message kutoka kwa wale ambao kwamba wanamfuata. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu madaraka aliyopata yapitia kwa hao ambao kwamba leo anawaona ni wadogo. Wewe angalia hao viongozi wetu wa kisiasa wote, jana kabla hajapata alikuwa door to door, alikuwa hakupiti,